Macho yake yalivojaa utanda mwekundu. Ona, ona macho yake yalivojaa utanda mwekundu.
Ujue ni mshikaji wangu.
Kaka, njoo mara moja.
Naam. Vipi?
Mama ameanguka.
Wameanguka?
Ndiyo.
Ilikuwaje?
Mimi muona tu ameanguka.
Mude, naomba unishikie kidogo, nyumbani kuna matatizo mpaka nitakapokuja.
Basi poa, lakini usichelewe.
Poa. Twende.
Mama, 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 mama.
Hadija. Mama. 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 Hadija, ilikuwaje?
Mwana ametoja tu anatetemeka mama.
Basi sawa, wewe endelea kumzuia, mimi nampigia simu kaka.
Mama. Mama amka basi, mama amka. Mama, mama amka sasa. Mama umekuta na nini sasa? Mama.
Alo kaka. Nyumbani kuna matatizo. Mama ameanguka hafla. Ndiyo. Sisi hatujafanya utaratibu wowote, ndio maana tukakupigia simu wewe kaka, ili tujue tunafanya nini. Sawa kaka, fanya haraka ufike.
Mama amka basi. Mama amka. Mama. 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 Mama amka mama.
Hey, Mira. Hey, Mira. Hey, Mira.
Vipi?
Sasa anko, kwa pesa ambayo ulionipa nahisi hapa panatosha, palipobakia utamaliza mwenyewe.
Kwa nini sasa?
Anko, mafuta sasa hivi yamepanda bei.
Sasa mbona unaniwekea kikwazo?
Hamna, sikuweki kikwazo, pesa yako inaridhisha kukufikisha hapa, na imani tutaonana eh?
Sawa. Asante.
Haya.
Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwana.
Inaonekana hali ya mgonjwa imeshatulia, na hali hii inanisikitisha sana ndugu yangu. Sijui lini itaondoka. Karibu.
Kaka.
Mama. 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 Mama.
Mama.
Almasi.
Mama.
Hii hali si ya kawaida. Vipi mjomba, ushampigia simu?
Bado.
Mama hujapoa. Mama. Mama. Mama.
Halo mjomba.
Mama.
Mjomba. Makame hapa. Ungekuja nyumbani basi sasa hivi. Mama amepata homa. Ndio.
Mama.
Haya.
Kaka. Vipi umempata?
Mjomba nimempata, amesema anakuja sasa hivi.
Anakuja?
Ndio. Basi sasa twende.
Makame. We Makame. Mmechukua utaratibu gani?
Bado hatujachukua utaratibu wowote. Tulikuwa tunakusubiria wewe tujue nini tunafanya.
Sasa wewe na Almas inabidi mjiandae, sawa? Unaenda nyumbani kujitayarisha. Nikija na sehemu inabidi twende.
Tunaenda wapi?
Ama tatizo sio hospitali. Na wewe Hadija, kulia hivyo sio suluhisho la matatizo ya mama yako, sawa?
Almas. Hadija njoo.
Kwa ukali najua kwetu mbali, nanipa kuchezea bahari na mkondo mkali, nanita kwa ukali, najua kwetu mbali, nanipa kuchezea bahari, mkondo wa nungwi mkali. Gweni kijana.
Walimu, sie tumewaita hapa, tuna matatizo kwenye familia na mpaka sasa bado hatujapata ufumbuzi wa tatizo hilo, ndio maana tuko hapa. Tunaomba mtusaidie.
Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae. Hiyo yote
Zidi kangilia falme wa watu.
ya maumivu mwanae.
Sisi tunaomba mtusaidie kwa sababu hatuna sehemu ya kukimbilia.
Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae.
Nakwenda kijana. Nara ule, nara ule wa majini ruhania, mnara ule, mnara ule, nara ule, nara ule wa majini ruhania, mnara ule.
Una hela? Asante sana. Naeka. Wajomba, hili tatizo ni kubwa. Kama mnakumbuka vizuri, wakati tuko pale kwa mtibabu, kuna jambo amenieleza na amekumbusha, kwa sababu mimi binafsi nilighafilika. Huwa kuna kipindi cha miaka kadhaa hapa ikipita kunatokea haya matatizo, sawa? Kwa sababu ni lazima tutekeleze mila na desturi zetu. Sasa katika kulifanya hilo, mimi nilijisahau, huenda hata dada pia naye alighafilika, na ndio maana likatokea hili. Sasa kupata ufumbuzi wa haya yote, inabidi turudi kwa wazee na inahitajika tufike Kinywapanga.
Kinywa panga?
Msongo mawazo kichwani, najaribu fikiri la moyo hautaki. Sipo huru, nateseka peke yangu, jibu sipati. Misikufuru kukubali moyo